Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi adhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nitakusomea dua hii ambayo imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema, wa an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi imetoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amradhi, ani nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, Bwana Mtume anasema, man qala, mtu yoyote atakayesoma dua hii baada ma tuqda aljumaa, baada ya kumaliza swala ya Ijumaa. Ukishamaliza kuswali swala ya Ijumaa tu ukasoma maneno haya subhanallahi alazim wa bihamdi mi'ata marrat, ukaisoma dua hii mara 100 au adhkari hii au uradi huu mara 100, subhanallahi alazim wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdi, ukasoma mara 100 baada ya kumaliza tu kuswali Ijumaa pale, Mtume anasema ghafara Allahu lahu mi'ata alfu dhanbin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi 1000. Mtume Muhammad anasema utakaposoma hii subhanallahi alazim wa bihamdi mara 100 baada ya swala ya Ijumaa, Allah atakusamehe madhambi yako 1000. Lakini sio wewe tu, waliwalidaihi, na wazazi wako pia, 24,000 dhanbin, Allah atawasamehe wazazi wako madhambi yao 1024. Kwa ukisema wewe tu subhanallahi alazim wa bihamdi mara 100 baada ya swala ya Ijumaa tu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe wewe madhambi 1000 na wazazi wako wote Allah atawasamehe madhambi 1024. Fanya hivyo inshallah, ili Allah kusamehe madhambi yako na Mwenyezi Mungu atakujalia khairi inshallah. Ukitaka kuunga kwenye grupu langu la WhatsApp ili upate vitu kama hivi, nitumie SMS kwa namba hii za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, ili nikuunge kwenye grupu la WhatsApp na upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.